Mimi siongee mengi, wacha nipatie Nanga.
Si umeongea sana bwana. Mingi ni umeongea sana.
Oya, mtulie.
Minister of Interior, wabomoa hii mambo yote.
Wanabunge oye!
Ona kabisa.
Wanabunge oye!
Oe!
Asante.
Ongea yote.
KK Factor.
The fact is the fucking person.
De facto mwenyewe.
We're going to talk about the recent cases of road accidents. The country and the youth of Lang'ata are deeply concerned at the unprecedented rate of road carnages that has engulfed our country. Every loss of every life of a citizen of this country is tragic. But every loss of every young person, and especially students, is highly, highly risky for the country.
Exactly.
Ongea yote.
For it robs the country the potential of having intellectual people who will guide the country to the next step. Therefore, we are demanding from the Ministry of Transport and Safety that accurate measures be put in place to ensure that the road carriages are put in control and the country is made to be safe.
Are very safe Exactly.
Number one, we want strict and stringent laws to be put in our roads so that the rate of accidents is reduced.
Exactly.
Number two, we demand that every driver, that there is alcoholic check on every driver so that there is no drunk driving in our roads. Wanabunge oye!
Oye!
Wanabunge oye!
Oye!
Power.
Asanteni.
Yes.
Number two, we are demanding that all the vehicles that are on our roads, the government ensures that all the vehicles are in the right capacity to be on the road.
Yes. Zile mzee mzee zitolewe.
Yes, all the cars that are
Ikuje ghetto, ikuje ghetto.
Zitolewe, zichomwe ghetto gari.
oh, yes, ziende zinini, they should be out of our roads. Aya.
Itoke kwa lami ikuje kwa piki kwa rough road.
Because mheshimiwa, unaona hizi gari mzee mzee ndo zinafanya accident saa zingine.
Yes. And drunk driving.
Na zingine hata zingine hazina insurance, zingine
No.
Matasi
hawajasomea hata hiyo nini.
Yes. Number two, I want to speak as someone from Western region of the country. And I must say that the people of Western region and the entire people of Nyanza, the entire people of Western province, and the entire people from Kisii are deeply concerned because the government of Kenya has recently introduced the e-TIMS to the sugar farmers. You all recognize that Western region, the region of Kisii, the region of Nyanza, and the region of Western Province produces, in my calculation, over 90% of the total sugar consumed in this country.
Exactly. And why is that hii mambo ni nini vizuri?
While this is true, the government has introduced eTIMS, and this eTIMS is meant to rob farmers of their hard-earned cash. We are therefore demanding that the government puts off its decision to collect through KRA to collect eTIMS from farmers.
Exactly.
Our farmers deserve to be subsidized and not to be penalized. Makofi. Our farmers deserve to be given subsidies
Kabisa.
Subsidies, pesa wafanye biashara.
and not to, our farmers deserve to be given subsidies and not to be taxed.
Yes.
Bro bana, kwa wengine wajui Kiswahili huku bana.
Therefore, we are asking all the farmers to stand against
Dilapidated.
the taxation, the tax regime that is intended to destroy the hard-earned cash of our farmers.
Changanya Kiswahili, changanya Kiswahili.
You know we have already dilapidated the
Kenya kuna Kiswahili.
Yeah.
economy in Kenya.
Yeah.
Hata shosho
Kenya unaongea Kiswahili.
And this is making no sense for this
Kwa hivyo tunasema
It's okay, yeah.
government.
kwamba
Hapo sawa.
tunataka kukashifu vikali serikali ya Kenya through KRA kwa kuleta taxation mpya ya eTIMS kwa wakulima wa miwa.
Unanyaongea Kiswahili.
Yes.
Hey.
Tunasema kwamba wakulima wa miwa wako na shida mingi.
Na wakiongezwa hii tax wataumia.
Mheshimiwa, wametoa hiyo tax kutoka kwa mkate ndio nini kwa sugar.
Hawajatolewa, wanataka kutoa ile waliokuwa wanaweka kwa avocado, wanaleta kwa miwa, na miwa tayari kuna mashida.
Na wakuja kwa miwa. Wewe fanya hivi, miwa yetu tunaenda kukatakata na kuuzia watu wa kule tu.
Bana.
Hapana, miwa yetu lazima itumike kwa, wanasema kwamba
Tunataka sukari. We need sugar.
Una tax.
ili ugrow miwa lazima ukuwe na ulipe tax ndio ugrow miwa kwa shamba yako.
Tax kwanza ndio upewe.
Haiwezi bwana.
Ngoja nione.
Hapana, shamba ni yangu.
Na hiyo tunakataa.
Shamba ni yangu,
Last
Shamba ni yangu.
soja.
time waliongea kuhusu ng'ombe kutaksiwa.
Bana.
Sasa ndio hii
So kwa
Shamba ni yangu.
wameingia miwa. This is nonsense.
Wewe.
hivyo tunataka kukashifu vikali na
Utaangusha.
Utauza, tutang'oa miwa bana.
kukataa. Yes, so kwa hivyo wacha nimpe mwanamke mwingine aongee kidogo. Alafu
Mimi naweza ongea hapa. Umeongea jigonge sana. Jigonge unagonga sana maneno.
Gonga.
Haya, wanabunge oye!
Oye, koroni.
Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Sasa sauti imeenda wapi?
Oye.
Ai bwana, wanabunge oye!
Oye.
Hapo sawa. Mchangamuke hivyo. Wacha niwaambie. Wananchi iko kitu inawasumbua. Na ni kitu inasumbua wananchi ni moja. Ni serikali. Hii siri ya serikali, nani anajua siri ya serikali?
Naongea mwisho. Serikali.
Nani anajua siri ya serikali?
Si ni siri tu ya serikali.
Siri ya serikali. Siri ya serikali ni kunyanyasa sisi. Unajua kitu kama hiyo?
Ya?
Siri ya serikali ni kutunyanyasa na kututesa. Da kidogo hao ndio wanatuletea pombe. Hao tu ndio wamepeleka hiyo taxi inakatwa kwa pombe ni ya nini? Sasa ndio wameruhusu pombe iuzwe. Kama taxi inakatwa kwa pombe, si hao ndio wanaruhusu?
Ukweli, eh.
Ama naongea ujinga?
Si ujinga.
Tukunywe maji ama tukunywe pombe?
Kunyweni chai. Kwa sababu serikali inasema ifungwe pombe chang'aa.
Chang'aa.
Lakini wanataka ile mzinga mkunywe. Na hizo pombe zinachoma matumbo. Unajua chang'aa zilikuwa kitambo mababu walikuwa wanakunywa.
Maini. Busa.
Na wanakaa miaka mingi. Lakini hizi pombe zimekuja spirit saa hizi.
Wewe nasikia konyagi sijui.
Konyagi anatukanyaga kabisa, ndio unaona tunakanyagua kwa makaburi sana.
Si konyagi, sijui kuromu.
Kulomu.
Watu wanakufa.
Tunasikia kuromu.
Ati focus ni wapi?
Ndio watu wanakufa. Sasa wako mwingine ananipigia simu hapa anataka sijui nini.
Mheshimiwa.
Pole pole pole.
Saidia mheshimiwa.
Wewe kata simu, kata simu. Sasa kwa naambia wananchi hivi. Saa hizi mfikirie vile mtapiga kura. Si saa hizi mtu akuja kutolee 100 after 5 years umehangaika, umekula na kunguru kwa nyumba, umekula na mashida, umempatia mtu amekupea 100 na umepigana jirani yako sababu ya kura yake hiyo umempigia. My friend, fikirieni mtu unampigia kura saa hizi. Umeangalia Ruto after 10, hapo angalia miaka Kenyatta ameanzisha hii ukoloni imeanza bado inaendelea ya ukabila. Ati kabila tatu tu ndio inasimama kiti Kenya.
Wewe, Kenyatta ni Mjaluo, sio Kikuyu. Wewe unajua history wewe?
Koroni.
Eh? Lakini saa hizi hii miaka 2027 tunaongojea tu Ruto akule yake. Wacha tusibishane.
Sawa.
Lakini mkae mkijua baba
Na wakumbuke huyo kijana ni comedian.
Bacha na comedy, si ati comedy, tuko serious hapa mambo ya siasa.
Oh.
Oh, tuko live, tuko live.
Na sasa watu wa ODM kwanza sana sana wale wa Busia. Wa Busia wamekuwa
Wa Mtata.
Sio mtata.
wajinga sana, Wateso wamekuwa wajinga sana.
Wanapiga mtu wangu akiwa mtata, ndio?
Eh? Wanatupigia hapa Omtata nafaa.
Bana.
Usibomoe wote.
Eh?
Usibomoe wote.
Wateso wamelala, Wateso wamelala, wanatesekea huko Teso.
Wewe unatoka
Bana.
Wamekuja Nairobi wanatafuta wanawake sana.
Hey.
Wateso wacheni ujinga, mpigeni kura,
Hii imetosha mheshimiwa,
Mheshimiwa, mheshimiwa,
mtafuteni wanawake wazuri.
imetosha mheshimiwa, imetosha, imetosha.
mheshimiwa, umeharibu.
Imetosha.
Hatupendi wanawake.
Hatupendi wanawake, imetosha mheshimiwa.
Umeharibu, umeharibu, umeharibu. Toa, toa.
Wa Mtata wa.